Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Najua kwenye maisha yako yawezekana kuna kilio kikubwa sana unakipitia kwa sasa, kwa sababu maisha yako sasa yamekuwa ni giza totoro. Yawezekana mpenzi wako sasa anakuumiza, ex wako sasa anakutesa, ndugu jamaa, marafiki sasa wamegeuka ni mwiba kwenye maisha yako. Inawezekana unaona ni watu uliwaamini, uliwaweka kwenye maisha yako, lakini sasa wamegeuka ni mbogo na ni maadui wakubwa na wanapambana ili wakuondoe hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wewe bado una nafasi ya kumshinda au kushinda kitu chochote ambacho kimepanga kukuangusha au kuharibu maisha yako. Haijalishi ni mpenzi wako ambaye kwa sasa haeleweki na anataka kuondoa kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikwambie kwamba bado una nafasi ya kumfanya awe humble na arudi kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba haijalishi ex wako amekutesa mara ngapi na anakusumbua mara ngapi, arudi kwenye maisha yako. Leo amini, anarudi na anakuja na anaanza kutafuta. Inawezekana ni muda mrefu sana, ni ndugu, jamaa, marafiki wametengeneza uadui mkubwa na wanataka wanyonge maisha yako au wakuondolee uhai. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wataanza kugeuza mioyo na kukuwaza wewe na kuwaza kukutendea mambo mazuri hapa duniani. Maisha yako yanahitaji kuvuta nguvu isiyoonekana inayofanya kazi na kuamuru kitu kisichowezekana kianze kuwezekana sasa hivi. Maisha yako ni nguvu ya maamuzi ya kutamka. Je, leo unatamka nini kwenye maisha yako? Leo unawaza nini na unanena nini kwenye maisha yako? Leo anza kusema hivi kwamba leo mpenzi aliyenikimbia leo leo anarudi kwenye maisha yangu. Watu walionitesa, waliohangaisha maisha yangu, wanaoniwazia mabaya, leo wanageuza mioyo na wananiwazia mazuri, na watanitajirisha na watanifanikisha. Chochote kile ambacho kilikuwa ni kikwazo kwenye maisha yangu, chote kimesha sawazishwa na nitapenya kirahisi na kufanikiwa. Maisha yako ni matokeo ya nini unawaza, nini unasema na nini unaamua kuwa ni mtu wa kusimamia kitu gani. Maisha yako yanahitaji misimamo. Maisha yako yanahitaji falsafa. Maisha yako yanahitaji nguvu ya maamuzi, nguvu ya kunena, nguvu ya kuvutia mambo mazuri kuja kwenye maisha yako. Usikubali kuvutia mambo mabaya hapa duniani. Usikubali kunena na kuwa ni muumini wa mambo mabaya, kujitamkia mabaya, kujinenea mabaya na kujiwazia mabaya. Amua leo kuwa ni mbarikaji namba moja wa baraka zako. Tengeneza baraka zako, tengeneza ndoto zako, tengeneza matokeo chanya ya maisha yako. Anza leo, usichelewe. Ni muda huu, usiache. Fanya jambo kwa maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.